Yule wa nyuma hakusikii. Sasa watu ambao wamekaa nyuma wanaanza kusema, "Amesemaje? Hiyo point ya pili amesemaje?" Kila wakati anasemaje? Baadaye anafika wakati anachoka, anasema, "Ah, tutajua huko mbele kwa mbele." They lose interest. Kwa sababu gani? You're not audible. Kwa hiyo popote utakapokuwa, when you're giving an audience, kama ni kubwa, huna speaker, huna mic, sauti yako ndogo, rearrange the sitting arrangement, badilisha ili sauti yako isikike na wote. Kama wamekaa classroom arrangement, unaona mtu wa mwisho yuko kule, huna mic, ukizungumza hakusikii, badilisha setup, iweke iwe U shape au iweke iwe oval, ili at least sauti yako iwe inasikika kwa wote. La sivyo, ujumbe ambao huyu ataupata na yule utakuwa tofauti tofauti sana. Sasa it's not only about the tone and the pitch, it's also audibility inagusa pia pronunciation. Nimekutana na watu ambao wanajifanya wazungu, ameenda sehemu anatamka you know, my friend, zungumza maneno yaeleweke. Tamka maneno vizuri. Hiyo ndo audibility ambayo pia tunaizungumzia, unaona? Yes. So hizi accent hizi watu hawatokuelewa. So audibility, part of audibility is also the accent, the pronunciation, jinsi unavyotamka hayo maneno. Lakini kipengele cha tano, body language, hii tumeshaigusia from the head, the smile, facial expression, macho, and then mabega, mikono, the middle part, and then miguu, jinsi unavyosimama inaonyesha kwamba you're confident. Ukisimama and then mguu mmoja unafanya hivi, ah, tunasema sasa huyu anafanya nini? Anacheza na nini? So body language. Naomba mwende mkatafute video ya huyu bwana. He was one of the world champions kwenye public speaking. Video yake inaonyesha, I think na nitawaonyesha hapa kwa sababu tutaifanyia kitu fulani. Body language, mikono, how you use your facial expression, unavyotumia miguu yako. Wewe unaongea lakini you are pacing, unatembea miguu mpaka watu wanasema huyu ni mwanamuziki ni nini. So hiyo yote body language tujifunze. Kuna zoezi ambalo litatusaidia kutengeneza body language. Kama una lack body language, unaona kwamba mimi sina body language ya kutosha au sijui namna ya kutumia mikono yangu, naomba utafute video tano au zaidi, alafu ufanye hiki kitu. Play hiyo video. Wakati hiyo video inaendelea, mute ile sauti, alafu wewe angalia tu jinsi anavyotumia mikono, facial expression. Kwa sababu gani? Maana yake you lack vocabulary ya body language. Kwa hiyo ongeza vocabulary ya body language. Kuna watu ambao kila akizungumza utakuta anatumia hivi, ana body language moja tu, mbili ni hapa, tulienda ni hapa, tulikula ni hapa, yaani yeye kila kitu ni maana yake kwenye vocabulary ya body language yake ni ndogo. So you go and get videos tano kuendelea, kila video iplay alafu mute, alafu wewe mwangalie tu huyu mtu jinsi anavyotumia mikono yake na nini, automatically brain yako itakwambia hapa alikuwa anamaanisha quotes, si ndio? Hapa anamaanisha tu tulienda hivi au nikasogeza hiki, ili na wewe uanze kujifunza namna ya kuongeza body language. La sivyo utakuwa na wewe hapa kila kitu hapa hapa hapa. Tumeipata hiyo task jamani. Kwa hiyo ni assignment yetu hiyo. You go and get at least different videos ambayo mtu amesimama. Kama unataka sasa body language ya juu, angalia video ambazo zinaonyesha body language ya juu. Kwa hiyo hiyo task.